Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua mbunge wa Muheza Hamisi Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akichukua nafasi ya Pauline Filipo Gekuli ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Ni katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua mbunge wa Muheza Hamisi Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akichukua nafasi ya Pauline Filipo Gekuli ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Na taarifa kutoka huko Kigoma, hatimaye serikali imesema itasimamia na kugharamia taratibu zote za mazishi ya wanafunzi wanne wa shule ya msingi Kagera iliyoko manispaa ya Kigoma Ujiji waliofariki kwa kuzama kwenye mto baada ya mtumbwi kupinduka wakati wakielekea shuleni. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema hayo baada ya kufika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kuaga miili ya wanafunzi wawili waliopatikana kando kando ya mto huo unaomwaga maji katika ziwa Tanganyika. Kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, naomba niwafikishie salamu za pole kwa msiba mkubwa uliotukumba familia hizi. Tumepokea kwa masikitiko makubwa na tunaungana na familia pamoja na ndugu katika masikitiko haya makubwa. Tunajua hakuna mwenye uwezo wa kurejesha uhai uliotoweka, ila tunaomba tuungane kwenye huzuni mkubwa. Na serikali kwa upande wake itajitahidi kila linaloweza ili kuwapumzisha kwa heshima watoto wetu hawa wapendwa wamefariki. Tunafanya tunavyoweza kuungana na familia kuhudumia msiba ili tuweze kuwapumzisha wapendwa wetu vizuri. Serikali itaondoa changamoto hiyo na kutengeneza daraja katika mto huo. Miili iliyopatikana ya wanafunzi hao ni Mwiji Watatu Sanali na Ramazani Mkwila wenye umri wa miaka 12 wa darasa la 5 na wote wamezikwa. Miili ambayo haijapatikana hadi sasa ni watoto wawili, Ashura Luna wa darasa la kwanza na Zabibu. Juhudi za kuwatafuta zinaendelea kufanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji kutoka mkoa wa Kagera. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Serikali imesema itasimamia kugharamia taratibu zote za mazishi ya wanafunzi wanne wa shule ya msingi Kagera iliyoko manispaa ya Kigoma Ujiji waliofariki kwa kuzama kwenye mto baada ya mtumbwi kupinduka wakati wakielekea shuleni. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.